Mazoezi yanaendelea vizuri na timu iko sawa sawa. Wachezaji wawili ambao walikuwa wamemiss kwa siku zote zile mbili tayari Khalid Aucho amekwisha wasili na tunatarajia kesho Jumamosi tutampokea pia Yannick Bangala ambaye pia alikuwa na changamoto pia ya usafiri kutokana na nchi aliyokuwa anatoka kuingia nchini Morocco. Kwa hiyo hali iko vizuri na wachezaji waliokuwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi kama Mukoko Tonombe ameanza mazoezi na watu wamemuona. Abdalla Shaibu Ninja ameanza mazoezi mepesi ingawa yeye bado hajaruhusiwa kujiunga na kikosi moja kwa moja.
Na hili la benchi la ufundi, kuna baadhi ya makocha hawaonekani kwa benchi la ufundi. Hii taarifa iko
Ni kawaida kwa sababu hata unaweza kusema afisa ambazo bado wako wanatumikia likizo zao hawajaweza kujumuika na timu. Lakini pia kuna watu ambao mikataba yao imekwisha bado wapo kwenye negotiation wasingeweza kujiunga na timu kwa sababu mikataba bado inazungumzwa kwa utaratibu. Kwa hiyo kama tutakubaliana tutaendelea nao, kama hatutakubaliana tutashindana, tutatafuta wachezaji watu wengine kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ni kawaida kabisa katika hali kama hiyo. Unapokuwa huna mkataba huwezi tu ukaenda kujiunga na timu wakati huna mkataba, lazima mjadiliane na mkubaliane. Tupo kwenye majadiliano na wale ambao unaona hawaonekani kule.
Kuna swala lile ambalo linaendelea la Nixon limekaje, labda kwamba kama wa viongozi wa Yanga au mashabiki na wadau wa timu ya Yanga wanataka kujua.
Nani?
Swala lile ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii liweke wazi kama ni kweli ama si kweli, limekaaje, labda
Yaani surprise ipi hiyo
Mimi nashangaa mnasema linaendelea wapi? Yaani sisi ngoja niwaambie, sisi tulisema tushakamilisha usajili wa wachezaji 28.
surprise, yani nakuja surprise.
Kwa hiyo tulishafunga mjadala kutoka pale. Kwa hiyo mnaoyazusha waandishi wa habari endeleeni kuyazusha na mjijibu wenyewe. Mjijibu wenyewe. Sisi tulishasema wachezaji 28 na tukatangaza kupitia application ya Yanga, website ya Yanga, Instagram ya Yanga, tumetaja wachezaji 28 ambao tumewasajili kwa ajili ya msimu huu. Kama tutaongeza wengine ni dirisha dogo. Kwa haya mengine mnajichetua nyinyi wenyewe waandishi wa habari, afu mnatuuliza sisi tuyajibu. Jibuni nyinyi wenyewe. Sisi tulishatoa nani?
Surprise gani sasa hiyo? Ulisema Buguri kuna surprise.
Ya Konde Boy.
Ulisema kuna surprise.
Surprise ya sijasema surprise ya hapo ndo tunapopotosha. Hatujawahi kusema tuna surprise ya mchezaji mkubwa.
Hebu tuweke sawa hapo, hebu tuweke sawa surprise gani?
Hatujawahi kusema surprise ya mchezaji mkubwa. Sawa? Tumesema surprise. Kwa hiyo surprise huwezi ukaisema haitakuwa surprise nyie vipi?
Yaani maana yake ni kwamba unasema
Yaani haiwezi kuwa surprise nikiwaambia, simsubiri iwe surprise sasa ndo yani huwa ile wow factor. Huwezi ukaisema wow factor kabla haijawa wow. Subiri iwe wow ndo utaiona sasa, si ndio? Nikisema saa hizi itakuwa sio surprise tena.
basi endelea kula.
Juu ya shughuli ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi ambayo itafanyika Zanzibar siku ya Jumapili tarehe 22. Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo atakuwa makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, na sisi kama klabu ya Yanga tunafarijika kwamba shughuli nzima ya uzinduzi itakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa ni utoaji wa misaada ya kijamii kwenye sehemu mbalimbali, lakini mkubwa ambayo klabu ya Yanga itafanya ni kutoa magodoro ya hospitali kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, lakini pia hospitali ya Mwemberadu pale kisiwani Unguja. Lakini pia shughuli nyingine ya klabu itakuwa ni kwenda kuweka mawe ya msingi na kuzindua matawi mawili makubwa pale Zanzibar, tutakwenda kufanya hivyo. Lakini pia shughuli nyingine itafanywa sasa na Yanga ya Zanzibar ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, ni kwenda kufanya dua kule kisiwani Pemba, lakini pia kufungua matawi mawili kule kisiwani Pemba. Uzinduzi wenyewe utafanyika siku ya Jumapili ambao utakuwa na matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza itakuwa ni dua ambayo inasomwa pale kwenye kaburi la Mheshimiwa Abeid Amani Karume, mmoja wa waasisi wa klabu ya Yanga, lakini pia mmoja wa waasisi wa taifa letu la Tanzania na taifa la Zanzibar. Lakini pia pamoja na dua hiyo tutafanya, kabla ya dua tutafanya matembezi ya amani ya mshikamano tunasema wenyewe. Tutaanzia soko nani tawi letu la Kariakoo pale Zanzibar kwenda CCM Kisiwandui ambapo lipo lile kaburi, tutafanya dua. Baada ya dua tutakwenda ukumbi wa ZSSF pale Kariakoo pia Zanzibar. Ukumbi ule ndio tutakapofanya tukio zima la uzinduzi ambapo kutakuwa kuna hotuba mbalimbali za viongozi ya kiserikali kutoka kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Hemed Suleiman Abdullah ambaye atatoa nasaha zake kwa wanayanga lakini pia kwa Watanzania ambao watakuwa wakifuatilia Matangazo haya ambayo yatakuwa moja kwa moja kupitia kwa wadau wetu wa Azam, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vitakuwa viko pale vinarusha matangazo hayo. Kwa hiyo hilo ndo tukio ambalo tunakwenda nalo, na baada ya uzinduzi huo tunaamini wananchi au wanayanga dunia nzima, Tanzania na dunia nzima wataanza kufanya shughuli za kijamii kwa ajili ya kurejesha kile walichokipata kwa jamii yao, lakini pia kutekeleza ile kauli mbiu ya timu ya wananchi kwa ajili ya wananchi kama ambavyo tumekuwa tukijisema wenyewe.
Hali ya kambi Morocco inaendeleaje na